Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umzima. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana mawili matatu yanayohusu kilimo cha matikiti. Na kuletea makala hii si vingine ni David Joseph, na kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu mara tunapoziposti. Sasa leo mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nilikueleza kwamba tumefanya shamba darasa na tumekuwa pamoja tangu tulipoanza siku ya kwanza kabisa tukiwa tumeweka mche wetu chini, na kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye alikuwa akiuliza swali la kwamba ni tunaanza kuhesabu siku kuanzia muda gani? Jibu ni kwamba unapokuwa umepanda matikiti hasa mbegu zetu za Sugar Queen, Sukari F1 na Bato na nyingine nyingine ambazo ni Sukari F1, tunaanza kuhesabu siku ya kwanza kabisa unapoweka mbegu yako chini. Na leo ni siku ya 50 tangu tumepanda matikiti yetu. Tayari tumeshaweka mbolea ya mwisho, mbolea ambayo kazi yake kubwa ni kunenepesha matunda. Na mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, sasa unaweza ukafuatilia na kuona matunda tulionayo. Tuna matunda makubwa kabisa humu ndani ya shamba, tunayo matunda makubwa namna hii. Na tuna matunda makubwa kabisa na tunayo matunda makubwa kabisa ambayo sasa hivi tumewekea mbolea ili yaweze kufanyaje kunenepa. Sasa siku ya 50 ni siku ambayo unakuwa unakamilisha huduma za mwisho. Tukiangalia shamba letu kwa namna ambavyo linaenda kuzaa tayari, maana yake tuna wiki kama mbili za kwenda kupiga maji, ambapo pale sasa siku za 60 tutaongeza siku 10 ili kwamba matunda haya madogo madogo yaweze kuongezeka. Na ukiangalia kwenye shamba letu tayari tuna matunda ya size tatu. Kwa hiyo maana yake kuna mizao aina tatu tayari. Kuna matunda yale makubwa ambayo utayaona hapa, lakini kuna matunda size ndogo na kuna matunda size ndogo kabisa. Sasa nataka tufuatilie, tuende kwenye shamba letu nikuonyeshe matunda size ndogo, size kubwa na size ya kati. Hii ikimaanisha kwamba mzao wa kwanza tumeweza kuudhibiti, mzao wa pili, lakini pia mzao wa tatu. Na unapokuwa ukizunguka kwenye shamba lako ni vizuri ukafuatilia, kwa sababu ili uweze kujua kwamba shamba lako limefanya vizuri, unakuta kuna design tofauti tofauti za matunda, yani matunda yanayozidiana. Usikute matunda ambayo yana size moja. Hebu fuatana nami sasa ili tuweze kuangalia size za matunda namna zilivyo. Matunda yetu, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hii ni size ya kwanza, ni sample ya kwanza ambao tunasema huu ni mzao wa kwanza ambao ulianza kuzaa. Kwa hiyo tunakuta kuna sample kama hizi hapa ambazo unazikuta kwenye shamba lako, lakini tuna sample ya pili. Hii hapa ni size yetu ya pili, sample ya pili ambayo inafuatana na ile sample ya kwanza ambayo tumeiona. Na kwenye shamba lako ni lazima ukute kuna sample kama hiyo kubwa, lakini kuna sample kama hii. Na hii ndio tunasema kwamba sasa tunaweka mbolea ili kuyaboost haya hapa, lakini kuyafanya yale mengine yanenepe zaidi na kufanya kwamba yale mengine nayo ya madogo kabisa yaweze kupata nguvu ambayo tunakwenda kuyaona. Sample ya tatu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni size kama hii ambayo unaiona. Hii ni size ambayo nayo pia natakuwa itunzwe ili iweze kunenepa. Na mbolea ile ambayo tumeweka hapa, tukisema mpaka tarehe 10, tukiongeza siku nyingine 20 tayari hili tunda litakuwa limenenepa, kwa sababu tumebakiza siku 10 ili mmea huu uweze kufika siku 60, lakini tumebakiza, tutaongeza siku nyingine 10 ili na haya matunda yaweze kunenepa. Na kuna mtu anauliza kwamba je, sasa ile saizi ya kwanza saizi kama hizi hapa nazo zitakuwa hazijaharibika? Matunda kama umeyatunza vizuri mmea wako hauwezi kuharibika, matunda haya yatakuwa yako vizuri kabisa.
Moja kati ya huduma ambazo unatakiwa kuzizingatia unapofika umri wa namna hii, ambao wakati mwingine ndio unaofanya watu wengi wakulima matikiti waweze kufeli. Hapa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unapaswa kumwaga maji ya kutosha, kwa sababu mbolea ambayo unakuwa umeiweka inahitaji ya kufanya kazi. Kwa hiyo wakati kama huu hapa ni vizuri ukamwaga maji ya kutosha. Kama eneo lako ni eneo la ukame, ili haya matunda madogo unayoyaona hapa yaweze kukua, ni lazima umwage maji mara mbili kwa wiki, na mbolea yako ile pale ambayo unakuwa umeiweka basi itaweza ikafanya vizuri.
Lakini jambo lingine la muhimu sana kuliko yote ambao unataka kulifanya wakati huu, mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Nemi TV, ni upigaji wa sumu ili kuyalinda haya matunda, kuhakikisha kwamba mahala ambapo yamelala na matunda yote haya madogo yanayozaliwa hayagongwi na wadudu. Ni lazima uzingatie upigaji wa dawa ambao ni sahihi. Zile dawa ambazo nimekuwa nikielekeza zitaweza kulinda matunda haya. Ikumbukwe sasa hii ndio fedha, sasa ndio pesa yenyewe unaiona. Baada ya kufika hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utakuwa umepata kitu cha kujifunza. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema na kilimo chema cha matikiti. Asante.